Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani amewataka wakurugenzi na wenyeviti wa halmashauri kupitia mabaraza ya madiwani nchini kuhakikisha wanatenga bajeti kwa ajili ya kuunganisha umeme katika zahanati, vituo vya afya, shule na magereza pindi utekelezaji wa mradi wa umeme vijijini REA awamu ya tatu utakapopita uweze kuzifikia taasisi hizo kwa urahisi. Dr. Kalemani amesema hayo katika kijiji cha Mbwande wilayani Kilosa mkoani Morogoro wakati wa uzinduzi wa mradi wa umeme vijijini REA awamu ya tatu.
Sio kazi kubwa mno. Kazi kubwa ni kuweka nyaya kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa wakurugenzi, kwenye vikao vyetu vya halmashauri tuweke pesa kidogo kwa ajili ya kufanya wiring kwenye vituo vyetu vya afya, wiring kwenye zahanati. Maana kazi ya wiring sio ya TANESCO wala REA, ni kazi yetu sisi wenye mali. Kwa hiyo niwaombe na kuwaelekeza na kuwaagiza waheshimiwa wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri, wekeni pesa za kutosha sasa kwa ajili ya kufanya wiring ili zahanati, vituo vya afya, shule na magereza vipate sasa miundombinu ya umeme.
Mkurugenzi mkuu wa mradi wa umeme vijijini REA Mhandisi Gissima Nyamo-Hanga alieleza kuwa ifikapo mwaka 2021 mpango wa serikali ni kuhakikisha miundombinu ya umeme inafika kwenye vitongoji, vijiji, kata na wilaya.
Bara itafikiwa na mradi huu kwa wilaya zake zote, kwa vijiji vyake vyote na vitongoji vyake vyote. Mpango wa serikali ni kwamba inapofika mwishoni mwa mwaka 2021 vijiji vyote vya Tanzania viwe vimefikiwa na miundombinu ya umeme, na kazi itakayobaki hapo sasa mbele ya 2021 itakuwa ni kazi ya kujazilizia maeneo mapya yanayokuwa au pengine maeneo ya zamani ambayo yatakuwa bado hayajapata hiyo huduma.